Wafugaji wanakabiliana na changamoto nyingi sana, lakini miongoni mwa changamoto kubwa mimi binafsi nikisema niitaje ya wafugaji ni magonjwa. Na magonjwa mengi huwa tunayaona kwa kutumia dalili, kwa mfano kwa kuangalia rangi ya kinyesi, miharo kama hivi ambavyo unaona. Muda mwingine tunatumia kuangalia upumuaji wa kuku, changamfu wa kuku na vitu vingine vingi sana. Sasa kupitia hii changamoto sisi kama KingoFarm tumeamua leo hii tuje tukusaidie wewe mfugaji ambaye unatazama hii video namna ambavyo unaweza ukakabiliana na miharo. Kama upo na hili tatizo la kuwa na miharo sugu shambani kwako, miharo haikatiki, sasa tunataka tukupe suluhisho. Kwa hiyo ukisikiliza hii video mpaka mwisho, kwanza kabisa tutaeleza sababu za miharo. Kwa nini unapata miharo mara kwa mara hapo shambani kwako. Tunazo kama sababu 7 hivi ambazo sisi binafsi tumezifanyia uchunguzi na tumegundua kwamba hizi ni sababu ambazo zinapelekea huenda wewe ukawa unapata miharo. Kwa hiyo moja ya sababu katika hizi 7 au 2 au 3 inaweza ikawa ndio inayofanya wewe upate hii shida kwa wingi hapo shambani kwako. Sambamba na kutaja hizo sababu, pia tunaweka suluhisho, ufanyeje ili uweze kuondoa hili tatizo kama lipo shambani kwako. Kwa hiyo tusikilize kwa makini mpaka mwisho wa hii video ili uweze kupata ufahamu wa namna ambavyo unaweza kukabiliana na miharo kwa kuku wako. Bila kupoteza muda, kwanza kabisa tuanze na hizi sababu ambazo zinapelekea huenda ukawa unapata miharo hapo shambani kwako. Kitu cha kwanza ambacho huwa kinapelekea miharo kwa haraka zaidi ni chumvi kuzidi kwenye chakula. Kama utazidisha chakula, hutoweka kiasi sahihi ambacho kinahitajika kwenye chakula, hawa kuku lazima watapata miharo. Utapata miharo ya rangi tofauti tofauti, ikiwepo rangi nyeupe, ikiwepo rangi ya kaki. Na moja kwa moja, kwa sababu sisi binafsi huwa tunatumia rangi za vinyesi, rangi hizo pia huwaga zinamaanisha labda ni magonjwa kama vile ya typhoid, magonjwa kama vile ya kipindupindu. Sasa hiyo inaweza ikapelekea ukaanza kupoteza pesa nyingi sana kwenye kutibia hayo magonjwa na ukaona kuku wako kabisa hawaponi. Suluhisho ya hapo ni kwamba inatakiwa ubadilishe chakula. Kwa hiyo kama unawapatia kuku wako chakula kile kile ambacho kimezidi chumvi kwa wingi, matokeo yake ni kwamba kuku wako watakuwa hawaponi. Unamaliza dawa, unamaliza pesa zako, unahangaika huku na kule, lakini hujaangalia chanzo cha hilo tatizo. Kwa hiyo hilo tatizo kama utaweza kuchanganya vizuri chakula kisizidi chumvi, basi itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kupunguza hilo tatizo na kulitokomeza kabisa. Kwa mfano mzuri, utakuta mfugaji anayo kanuni yake ya kuchanganya chakula, ameweka kiasi kikubwa sana cha chumvi, lakini isitoshe bado mle ndani kuna dagaa nyama. Labda dagaa nyama wengi sana mnajua namna ya uhifadhi wa dagaa, mara nyingi huwaga wanaweka chumvi. Kwa hiyo na zenyewe tena zinakuwa zina chumvi. Kwa hiyo hilo tatizo linaweza likapelekea kuku wako kuleta miharo. Kwa hiyo namna sahihi ya kukabiliana na hili inatakiwa uwape chakula ambacho kina mchanganyo sahihi, utumie kanuni sahihi. Kwa mfano, kanuni yetu ambayo ipo kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji ni kanuni ambayo ipo sahihi kabisa, imelizingatia hili jambo. Ndio maana ukiwapa kuku wako chakula ambacho umetengeneza kwa kutumia kanuni ya kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji, hawatapata shida kama hii hapa. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000, utakipata kwa PDF, tutafute kwenye hiyo namba. Lakini pia tuangazie sababu ya pili. Sababu ya pili ni uchafu bandani. Kwa mfano, unakuta banda lako labda uliweka matandazo chini, limechafuka kiasi kwamba pale chini papo sasa kama vile pana tope, kama vile umesakafia. Hata ukiwaangalia kuku wenyewe utakuta wanakuwa wameloana na udongo uchafu. Hapo kuku utakuta wanatoa sana kinyesi chenye rangi nyeupe kama vile makamasi. Ni kwa sababu tu lile banda ni chafu, yani lina udongo, kile kinyesi wakiweka kinakuwa kinaonekana juu. Kuku wako lazima watapata hiyo shida, na muda mwingine huenda labda maji yakaingia kwenye banda. Kawaida maji yakiingia kwenye banda yakizidi, kama umeweka matandazo, yale matandazo huwaga yanakuwaga yameloana, na kuku wakipita mle basi wanatengeneza kitu kama vile udongo. Kwa hiyo shida ya mihalo utaipata katika mazingira kama hayo hapo. Pia kama maji unayowapa ni machafu, labda kwa mfano kuna kuku ambao ukifunga maji wanaenda wanalala juu ya yale makopo, wakijisaidia wanajisaidia kwenye maji mle, utakuja kupata shida ya magonjwa kama vile coccidiosis. Kwa hiyo uchafu wa banda unapelekea magonjwa kama hayo, coccidiosis, typhoid, utakuta mle ndani mmechafuka sana. Sasa ukikimbilia kwenye dawa ukaacha kusafisha banda lako vizuri au kuweka maji katika mazingira mazuri ambayo hayatachafuka, hapo kitu ambacho utakuwa unakifanya ni kwamba kuku wako watakuwa hawaponi hata ukiwapa dawa kiasi gani. Kwa hiyo namna sahihi kabla hujawatibia au kuku wako, usafishe banda lako vizuri kabisa. Mfano mzuri, sisi hapa shambani tumeshazoea sana hiyo changamoto. Ukiona banda limeloana, lina udongo, limeloana, limegeuka kama tope, ujue tu hiyo shida lazima tu. Ukiamka asubuhi unakuta vinyesi vyeupe, miharo mieupe mingi ipo pale juu. Kwa hiyo unachojua pale moja kwa moja ni kubadilisha tu haya matandazo ya chini. Kwa hiyo unatoa, unaweka matandazo mengine. Hata kwa wale ambao wanatumia keji, wanaotumia keji wanajisahau sana kuosha zile sehemu ambazo zimepigwa mbao. Kwa hiyo kama zile sehemu zitakuwa na vinyesi vingi na zitasababisha kama tope, unaweza pia ukakutana na hii changamoto. Kwa hiyo hiyo changamoto nadhani kama imewahi kukutokea mwenyewe unaweza ukawa ni shuhuda. Ukisafisha banda ukaweka matandazo mengine, hiyo changamoto inakuwa safi kabisa, na unaweza labda ukatumia tiba ya asili ambayo inatibu magonjwa kama vile ya coccidiosis, magonjwa ya typhoid. Nadhani kama unacho kitabu cha tiba za asili unakutana na mchanganyo sahihi wa kuchanganya ili kuweza kutibu hayo magonjwa. Kwa hiyo ukishasafisha banda lako, basi inatakiwa hapo utibie magonjwa yafuatayo: coccidiosis na typhoid ndio utibie. Tena haihitaji hata siku nyingi, siku mbili au siku moja kuku wako wanakaa safi kabisa. Kwa hiyo ujipatie kitabu chetu cha tiba za asili kwa shilingi 10,000, tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Na watu wengi huwa wanauliza labda nisafishe banda kila baada ya muda gani. Jamani, kuku wanatofautiana, usifuate tarehe au muda wa kusafisha banda. Banda likichafuka, ukiona limeloana chini au linanuka sana, wewe lisafishe. Sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kuku wako kuhara ni minyoo. Kuku wako wanaweza ukakuta banda safi, kila kitu kipo safi, lakini wanahara. Kwa mfano muhalo wa kahawia, mara nyingi sana waga unakuwaga unaonyesha kwamba ni dalili kuku wako wapo na minyoo. Kwa hiyo utakachokifanya wewe hapo, tafuta dawa uwatibie minyoo. Kwa wale ambao wanatumia tiba za asili kwenye kitabu chetu cha tiba za asili, hawakutani sana na hii changamoto kwa sababu kinga ambazo tunazitumia mara nyingi sana huwa zinazuia minyoo. Lakini kama hutumii dawa nzuri ya kutumia kwa ajili ya minyoo ya dukani ni Liver Farm. Ukitumia ile dawa, kuku wako watatoa minyoo muda huo huo. Sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea mihalo ni njaa. Kuku wako kama hawashibi watakuwa wanahara. Mara nyingi sana tumekuwa tukikadiria kuwapa chakula kuku, lakini kwa bahati mbaya unaweza kuwapa chakula ambacho sio toshelezi, na kama ninavyojua wafugaji wengi sana wanabana bajeti. Kwa hiyo kama kuku wako wana njaa, mara nyingi sana utakuta asubuhi, ukiamka ile asubuhi unakutana na mihalo ya njano, lakini mihalo ya kahawia pamoja na mihalo nyeupe. Lakini ukiwapa tu chakula, baada ya muda kidogo unakuta ile mihalo hukutani nayo. Kwa hiyo ongeza. Na changamoto nyingine ni stress, mstuko. Kama kuku wako utawastua au utaweka mazingira ambayo mara kwa mara wanastuka, mfano labda Kuku wako ukawaweka wakimwona paka wanastuka. Ukiingia bandani mlango unapiga kelele, au wapo maeneo ambayo yana kelele kwa wingi, basi kuku wako watakuwa wanahara sana kwa sababu ya stress, kwamba muda wote wanastuliwa. Kwa hiyo hiyo na yenyewe inaweza ikawa ni sababu nzuri kabisa ya kuku wako kupata miharo. Na jambo jingine la mwisho kabisa ni chakula. Kama utawapa kuku wako chakula ambacho hakina mchanganyo mzuri, ukiachana na kwamba umezidisha chumvi au umefanyeje, muda mwingine huenda umezidisha protini kwa wingi kuliko kile kiasi kinachohitajika, au umepunja, au umezidisha madini ya calcium, au umezidisha madini ya phosphorus. Chochote kile, kama chakula hakipo sawa, kuku wako watakuja kukuonyesha hiyo shida kupitia vinyesi vyao. Utakuta miharo yao ni ya kahawia, miharo yao ni myeupe, kwa hiyo ujue kabisa chakula ulichochanganya hakipo sawa. Ndio maana mara nyingi sana kuku akiwa anatumia chakula cha dukani unakuta wanaenda vizuri, lakini ukiwabadilishia tu chakula unakuta ghafla wameanza kuleta miharo ya ajabu. Jamani, ninawasisitiza tena, changanyeni chakula kwa kutumia kanuni nzuri na kanuni bora, na utaipata kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Lakini pia ufugaji wa broiler, humu tumeelekeza hatua moja baada ya nyingine namna ya kufuga broiler. Tumeweka kabisa hadi kanuni ya kuchanganya chakula kwa ajili ya broiler. Hapo ndo pana shida kubwa sana. Wafugaji wengi sana hawawezi kuwachanganyia broiler chakula. Ukichanganya chakula ukiwapa kuku wako unakuta wanapungua, lakini humo kuna kanuni bora kabisa.